Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 kwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu wa kuvunja nyumba na kuiba vitu vya ndani ikiwemo nyumba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari huko ofisini kwake Madema, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amevitaja vitu hivyo pamoja na kutoa wito kwa wananchi.
Katika watuhumiwa hao amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Abdalla Mgeni Abdalla au jina maarufu Kibayugwa, mwenye umri wa miaka 37, ni mfanyabiashara mkazi wa Miembeni katika wilaya ya Mjini. Huyu bwana ndiyo kinara wa hawa watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya uvunjaji na kuiba mali za watu kwa kushirikiana na wenzake takribani 6 ambao kwa sasa majina yao tunayahifadhi. Katika operesheni hiyo pia jeshi la polisi limefanikiwa kukamata vitu mbalimbali ambavyo viliibwa katika nyumba za baadhi ya watu ambao walifikwa na matukio hayo ya kuvunjiwa na kuibiwa mali zao. Huyu mtuhumiwa aliyemtaja kwa kushirikiana na wenzake walivunja nyumba ya mwananchi mmoja aliyefahamika kwa jina la Gonliva Samuel mwenye miaka 33, Msukuma wa Chukwani, na kuiba vitu mbalimbali. Ya vitu hivyo ambavyo pia jeshi la polisi limefanikiwa kuvipata baada ya kufanya operation ni pamoja na TV moja ambayo nitawaonyesha, aina ya Samsung inchi 10, lakini pia laptop 2 aina ya Dell, blender moja, charani moja, zulia moja, spika 2 pamoja na rice cooker moja. Lakini pia katika operesheni hiyo jeshi la polisi limefanikiwa kukamata vitu ambavyo viliibwa katika nyumba ya Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri. Huyu ni waziri wa kilimo katika serikali ya mapinduzi wa Zanzibar, ambapo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 10:30 usiku huko nyumbani kwake Chukwani, ya wezi walivunja na kuiba mali mbalimbali katika nyumba yake. Lakini katika msako huo jeshi la polisi limefanikiwa kukamata TV moja aina ya LG, jiko la gesi, simu mbili za mkononi aina ya smartphone, lakini pia chupa moja ya mafuta ya kupikia. Kwanza jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kutokununua vitu kiholela ambavyo vingine vinakuwa ni vya wizi. Kwa matokeo yake baadhi ya watu wanakamatwa na mali za watu zilizoibiwa na wao kwenda kununuliwa. Ni vizuri wakawa na tahadhari, wasinunue vitu kiholela, na matokeo yake watajikuta wanaangukia kwenye mikono ya sheria kwa kukamatwa na mali za wizi.
Hata hivyo, Kamanda Awadhi amezungumzia ajali za vyombo vya usafiri, ajali ya kuzama mtu baharini pamoja na mtu mmoja kupigwa shoti ya umeme.
Kwamba kwenye hii taarifa ya mtu kuzama baharini aliyetambulika kwa jina la Asai Kali mwenye miaka 20 mkazi wa Chukwani alizama katika bahari ya Hindi eneo la Fungoni Mapipa na kupoteza maisha. Lakini vile vile katika ajali hizo za barabarani kwenye wiki hiyo moja limeripotiwa tukio la ajali ya kifo iliyomhusisha Michael Jaodati Faustin mwenye miaka 42, ni mkazi wa Masingini ambaye alifariki dunia baada ya kugongwa na gari aina daladala yenye namba Z586 ambayo inafanya ruti zake kati ya Mwera na mjini. Lakini sambamba na hilo ya kwamba pia kuna mtu mmoja aliyefariki kwa ajali ya kunaswa na umeme, alifahamika kwa jina la Mustafa Mawazo, huyu mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Kitundu huko wilaya Magharibi A, alifariki dunia baada ya kunaswa na umeme wakati akiingiza umeme kwenye nyumba.
Bila shaka jitihada hizi zilizofanywa na Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi ni za kuungwa mkono na kila mmoja, kwani zimeweza kupiga hatua kwa kiasi kikubwa kutokana na kutambuliwa kwa vitu mbalimbali vilivyoibiwa kutoka kwa wanajamii. Hivyo ni vyema wananchi kushirikiana na Jeshi la Polisi Kutoa taarifa pale wanapoona vitendo vya uhalifu vinapojitokeza. Kutoka hapa katika kituo cha polisi Madema, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Radhia Hamis wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.